Kubwa, kwani tuliweza kuwafikia vijana zaidi ya 3,000 na
Tamasha la Mdundo na Voko limezinduliwa rasmi hii leo, huku mgeni rasmi akiwa ni mkurugenzi idara ya sanaa kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Emmanuel Shengoma, huku lengo ni kuwafikia vijana ambao wana vipaji vya muziki lakini bado hawajapata nafasi ya kutoka kimuziki, lakini pia kuweza kukabiliana changamoto za kiuchumi na kijamii zinazowakabili vijana. Tamasha la kwanza lilifanyika mwaka 2018 ambapo vijana waliofikiwa ni zaidi ya 3,000 na walioshiriki ni 205 kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dodoma. Kwa mwaka 2020 2021 tamasha hili halikufanyika kutokana na kile kilichobainishwa ni changamoto za ugonjwa wa corona. Katika msimu huu 2022 tamasha hili limelenga kuwafikia vijana kutoka sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma, ambapo kilele chake kitakuwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022, ambapo washindi watajinyakulia zawadi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukuza vipaji vyao. Akizungumza juu ya ratiba nzima ya zoezi hili, Athumani Ali amebainisha kuwa tarehe 7 zoezi hili litafanyika katika wilaya ya Bahi, tarehe 8 Manyoni, tarehe 22 mwezi wa 10 Kondoa, tarehe 29 Gairo na Kibaigwa, tarehe 5 mwezi wa 11 Mpwapwa na Kongwa, tarehe 12 mwezi wa 11 wilaya ya Dodoma mjini, tarehe 19 mwezi wa 11 vyuo vyote vya Dodoma, yani UDOM, Mipango, CBE na kadhalika, lakini vitafanyika katika uwanja wa Dodoma Carnival. Tarehe 24 tarehe 25 inatajwa kuwa tarehe rasmi ya kuanza kwa kambi, lakini tarehe 26 ndiyo fainali yenyewe, ambapo kwa kila wilaya watachukuliwa washindi watatu na hizi ni zawadi kwa washindi.
Mshindi wa kwanza atapata nafasi ya kufanya wimbo kwa maana ya collaboration na msanii au wasanii kati ya hao wafuatao: Mario, Jinako au Fina. Hiyo ni kwa mshindi wa kwanza. Lakini pia AFM Radio tutamgharamikia tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi kwa ajili ya kufanya hiyo collaboration Dar es Salaam. Pia gharama za studio zote itakuwa ziko chini za AFM Radio. Malazi ya kulala na chakula itakuwa ni chini ya AFM Radio. Lakini pia mshindi wa kwanza atachukua cash kwa maana ya pesa taslimu mkononi shilingi milioni 1. Mshindi wa pili wa Mdundo na Voko atafanya pia wimbo na mtayarishaji mkongwe kwa maana producer mkubwa kabisa Tanzania, anaitwa Kimambo Beats. Mshindi wa pili atafanya wimbo kwenye studio ya Kimambo, lakini pia atapata tiketi ya kwenda Dar es Salaam na kurudi. Gharama za studio, gharama za malazi itakuwa ni AFM Radio. Na huyu mshindi wa pili atachukua pesa taslim shilingi 700,000, hizi atapewa mkononi. Mshindi wa tatu yeye tutampatia fedha taslim shilingi 500,000.
Mkurugenzi idara ya sanaa kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Emmanuel Shengoma amebainisha wajibu wa serikali katika kuibua vipaji hivyo, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa kamati, huku lengo likiwa ni kuifanya Tanzania kuwa na mdundo wa aina moja unaolitambulisha taifa.
Sasa baada ya kuundwa kwa hiyo timu, hiyo kamati inaendelea na kazi zake, na weekend hii walikuwa Zanzibar kurekodi vionjo mbalimbali na watazunguka nchi nzima kukusanya hivyo vionjo mbalimbali. Matarajio ni sisi kama nchi tuwe na kitu ambacho kwenye mziki na hasa katika eneo la mdundo kinatutambulisha kwamba ukikisikia tu hiki unajua huo ni mziki kutoka Tanzania. Kama ambavyo tukisikia bolingo tunajua ni ya Kongo, tukisikia kwaito ama mapiano tunajua ni Afrika Kusini, ukisikia kadongo kamu unajua ni mziki wa Uganda, ukisikia ule mziki maarufu wa Kenya, sifahamu vizuri jina lake, lakini kuna mdundo maalum sisi kikwetu huko tunauita mwanakatitu. Utajua kabisa huo ni mziki wa Kenya. Na kwa hiyo sisi Tanzania tunayo Bongo Flava, tuna singeli, tuna taarabu, tuna mziki wa asili kutoka maeneo mbalimbali. Lakini je, hatuwezi kufanya jambo kwa pamoja tukawa na aina fulani kwamba mtu akitusikia anajua hao ni Watanzania? Kwanza hilo litasaidia Kufanya reference point kwamba vijana wetu wanapokuwa wanafikiria kutengeneza muziki, na hasa hawa ambao mnatarajia kuwaibua, wanapoanza waanzie wapi? Manake wanapoanza wanakuwa stuck, wanakuwa wamekwama, hataki kuiga mziki wa mtu, lakini anataka kwenda. Kwa hiyo unajikuta walio wengi wanawanda huko nje kutafuta mahala pa kuanzia, na ndio unakuta wanaingiza hivyo vionjo vingine. Si mbaya kuazima kionjo ukaweka kwako kwa minajili ya kuboresha, lakini sasa kila siku isiwe kuiga vya wenzetu, na sisi tuwe na cha kwetu. Lakini upande wa kutafuta vipaji, wizara tunao mpango tunauita mtaa kwa mtaa. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri akiutaja mara nyingi, mtaa kwa mtaa. Tunalenga kuanzia juu kushuka mpaka chini. Imagine mtaa kwenda mtaa kutafuta vipaji. Kwa hiyo hiki mnachokifanya ni mchango mkubwa sana katika hilo wazo la kutafuta vipaji mtaa kwa mtaa, kwa maana kwamba hakuna Mtanzania ambaye hatafikiwa, labda yule ambaye hataki kujumuika nasi kuonesha kipaji chake. Sasa hiyo ni mipango ya muda mrefu. Sisi tumejipanga kuanza mwaka huu, tutakutana huko kwenye wilaya na maeneo mbalimbali ambako mnalenga kwenda. Mkiona inafaa tuungane kufanya hiyo kazi katika eneo hili la kanda ya kati.
Jina langu ni Sofia Mwilawa wa BizTV.